Inadaiwa kuwa mwanaume huyo aliyefariki katika kituo cha polisi cha Kizurini, kaunti ya Kilifi, alikamatwa na maafisa sita wa polisi akiwa katika hafla ya sherehe eneo la Kaloleni tarehe 11 mwezi huu.
Yeye marehemu alikuwa kwenye party ya birthday na ghafla bin vu polisi wakaingia wakamshika wakaanza kumpiga, kisha baadaye wakaondoka naye wakampeleka kwa kituo cha polisi.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na Haki Afrika yanaitaka halmashauri ya kufuatilia utendakazi wa polisi kuingilia na kufanya uchunguzi wa kina.
So sisi tulishangaa sana na hii kitendo, kwa sababu tulijua wazi kwamba mtu yeyote anashikwa na polisi ako mikononi, ako kwa mikono ambayo iko salama, serikali ambayo inalinda huyo mtu.
Mathias Shipet ambaye ni afisa wa idara ya majanga katika Haki Afrika alitaka kufahamu ni jinsi gani blanketi ilipatikana ndani ya seli za polisi na mwenda zake kutumia kujinyonga.
Lakini la muhimu kama familia inavyozungumza ni kuwa alipata wapi blanket ambayo aliiunda kiasi cha kwamba aliitumia kuweza kujinyonga nayo, kwa sababu tunajua police station nyingi hazina blanket. Kwa hivyo kwetu ni kuomba tu kwamba investigation iendelee, still want further investigations iendelee.
Wilfred Mutengo ambaye ni binamu wa marehemu alisema marehemu alifumaniwa na maafisa hao wa polisi na kupigwa hadi akapoteza fahamu.
Tunatafuta haki sahihi kutoka kwa, naona serikali itamulika sana jinsi vile polisi wanavyo harass wananchi, badala ya kuwasaidia wao wanazidi kuongeza madhara kwa wananchi.
Mwenda zake atazikwa Jumamosi katika kijiji cha Malwani, kaunti ndogo ya Kaloleni huko Kilifi.
Hiyo live yako.